Wewe mwanamume msungo sana eh?
Uliza hali kwanza.
Sina shida ya salamu yako. Sawa? Alokutuma nani asubuhi asubuhi kuja nyumbani kwangu bila ruhusa yangu?
Mpenzi wangu jamani, lazima nije kupiga hodi.
Wewe koma na ushike adabu yako.
Sishiki mimi.
Siwezi kuwa na mwanaume mshenzi kama wewe. Nakwambia tena. Unashindwa kumtunza mwanao, vipi utaweza kunilea mie?
Asma, yaani ushafikia hatua hiyo leo unaanza kunitukana? Unanitusi mimi?
Bado sijakutukana. Nitakutukana sana. Siwezi kuwa na mwanaume kahaba mzoefu kama wewe. Washenzi wakubwa wewe na mwanao. Mbwa we.
Ha? Asante. Asante sana kwa matusi yako. Tena asante sana kwa matusi. Unacheka lakini utalia, nakwambia tena. Mimi ndio mzee Haji na nitakuonesha. Sitokuachia hata siku moja. Nitakuonesha ujibwa wangu mimi, nitakuonesha ukahaba wangu mimi. Mpaka unaingilia katika familia yangu mimi na mwanangu pia.
Ni yote washenzi.
Mambo yangu mimi na wewe usimtie mwanangu, nakwambia tena. Ushike akili yako.
Yako ikamate vizuri. Tena uiengeze kuikamata. Sawa eh?
Hichi kidole hichi ninachokuonesha hichi.
Taratibu na macho.
Basi iko siku na kuchocha kabisa chama.
Subutu.
Wewe malaya mwenyewe, wewe mwenyewe malaya ndo maana
Malaya mkubwa. Malaya wewe, unashindwa kukaa nyumbani kwako asubuhi asubuhi kuja nyumbani mwa watu.
wewe malaya.
Sikutaki.
Tarudi
Kwenda huko. Mijitu mingine hata sijui imeumbwaje dunia hii. Kazi kuja asubuhi asubuhi kujikera watu.
Mama vipi? Mbona piga zogo asubuhi yote?
Sio mijitu mingine imeletwa hapa duniani kwa ajili ya kukera wenzi wao tu, hawana jingine.
Kina nani?
Ah, achana nao wajinga tu hao.
Basi sawa, maji hapa, mimi naenda dukani kununua sukari, sawa?
Okay, sawa, usichelewe.
Sawa.
Pata kumalizia na ndoo zetu hizi hapa.
Ah, sawa basi nenda.
Haya, sawa.
Nimekuita hapa mwanangu kwa ajili ya kuja kukusaidia swala lako lile la kutaka kuoa. Ila kuna kitu hapo nataka kujua kutoka kwako.
Kitu gani cha mzee wangu?
Kwanza kuhusu swala la mahari umejipangaje? Halafu pa kumweka huyu mwanamke, nyumba unayo? Isitoshe huyo mwanamke mwenyewe unataka kumwoa unaye?
Kiukweli mzee wangu, wa kumweka huyu mwanamke sina, na hata huyu mwanamke pia sina, na ndio maana nikakufuata wewe kwa sababu nahitaji ushauri wako na msaada wako pia. Lakini marehemu baba wangu alipofariki ametuachia urithi wa pesa shilingi milioni 20. Ndio. Na pesa hizo zimeachwa kwa ajili ya kuja kutuweza kutusaidia kimasomo pale tunapokuja kukwama, ili ziweze kutuendeleza kwenye masomo yetu. Lakini mimi sihitaji tena kuendelea na masomo,
Unataka nini sasa?
na ndio maana nahitaji haki yangu ili niweze kuendelea kufanya mambo yangu ninayoyahitaji.
Sawa. Unamaanisha unataka kuoa, si ndio?
Ndio.
Sasa sikiliza basi, kuna kitu kimoja. Katika zile pesa ulisema ni shilingi ngapi?
Milioni 20.
Milioni 20. Zako ngapi hapo?
Milioni 10 mzee wangu.
Sikiliza mwanangu, nikwambie kitu. Ukitaka kuishi vizuri, hizi pesa fanya maarifa uzipate zote. Ndio. Ukishazipata hizi pesa niletee mimi. Kuhusu swala lako hili la kuoa litakuwa limekwisha.
Mimi nitakupa nyumba, nitakupa na binti yangu Emi.
Ha?
Ndio maana yake. Si unamjua vizuri Emi? Nakukabidhi sasa.
Lakini mzee wangu, unajua hichi ninachokisikia ndani ya masikio yangu kama sitaki kukiamini hivi.
Wewe toa hofu kuhusu hili.
Kwa maana hiyo pesa ambazo nitakuza kuletea mimi, unataka kuniambia utanikabidhi binti yako Emi, utanipatia pamoja na nyumba yako, itakuwa miliki yangu mimi, vyote hivyo.
Nimekuambia vipi? Emi atakuwa miliki yako. Wewe niletee hizo pesa ili swala lako wewe la kuoa litakuwa halina tena papara, limekuisha. Sawa?
Sawa basi, nikuombe uondoa shaka, mimi nakuahidi hizi pesa zitakuja hii leo.
Kweli?
Ndio.
Basi sawa.
Okay, sawa basi, acha mimi niende nikafanye michakato.
Fanya hivyo. Haya, fanya hivyo.
Okay, poa.
Kuwa makini eh?
Sawa.
Asma, umekwisha. Na kwa hili nililolisikia leo Asma, nitahakikisha hili nalifanyia kazi ipasavyo. Na ni lazima familia yako Asma niisambaratishe. Eh? Milioni 20 nikizikamata Asma. Nina. Emi mwanangu, kuna kitu hichi kimoja kimejitokeza hapa nyumbani. Karibuni watakuja wachumba kuja kuleta posa na nahitaji uolewe. Sawa?
Baba, kuolewa tena?
Washangani sasa.
Chukulia uamuzi wa haraka hivi.
Wewe unaona uamuzi wa haraka huo?
Alafu isitoshe baba, unajua kabisa mimi nataka kuendelea na kusoma. Sasa kwa nini nichukulie maamuzi magumu hivyo?
Wewe unaona maamuzi magumu haya? Wakati wewe ushafikia muda wako wa kuolewa tayari. Na isitoshe mimi hapa nataka niondoke. Mimi nimeomba kazi na tayari majibu yamekuja kwamba mimi kazi nimepata. Naenda kufanya kazi Dar es Salaam. Sawa? Kwa hiyo siwezi kuondoka nikakuacha hapa wewe bila ya kuwa huna mwelekeo wote. Ni lazima najua naondoka hapa nimekuacha wewe ukiwa umeolewa, upo katika mikono salama. Sawa?
Baba, wewe nenda tu. Na mimi siko tayari kabisa kuolewa kwa sasa. Na nitajua nitaishije hapa kijijini. Hakuna mwana kijiji hata mmoja asinijua.
Pumbavu, nyamaza bwana wewe. Mimi nakupangia kitu gani wewe unafanya kitu gani? Mimi nimekuambia mimi natakiwa niondoke hapa, au sio? Wewe ni lazima uolewe kwanza. Mimi na wakati naondoka hapa, wewe upo katika mikono iliyokuwa mikono salama. Wewe unaniambia mimi bado kwanza, wakati hapa kijijini siji hakuna. Wewe unasikia kijijini hapa hali nani? Unasikia kijijini anakaa nje ya nyumba nani? Eh? Wewe mbona unakuwa kichaa wewe step nyingine Emi? Mimi nani nakupangia hivi? Nimekwambia hivi, ukitaka unaolewa, hutaki utaolewa. Mshenzi mmoja we panya si nikutukaneje wewe mtoto mpaka unifahamu kwamba nimekutukana na umetukanika. Mimi nakupangia vitu alafu unaniambia eti sijui nini hujui nini. Sasa ninachokwambia nakurudishia tena. Mimi nikirudi huko nitakuwa nakuja hii siku hii moja baada ya moja kwa ajili ya kukutizama wewe pumbavu na huyo mume utakayekuwa naye. Sawa? Niondokee hapa mimi. Fanya pasipala kwenda. Shenzi mmoja wewe. Mipango yangu haiendi sawa.
Hiyo ndo hali halisi iliyotokea nyumbani haraka sana.
Emi, naiona kabisa amani ya moyo wangu inatoweka kidogo kidogo. Nahisi kama naelekea kuipoteza kabisa furaha yangu.
Hamiki, Unawezaje kupoteza furaha moyo wako na kati mimi kwa bega kwa bega na wewe?
Nalijua hilo Emi, lakini mzazi wako ana nguvu zaidi yangu kwako.
Amike, kwa nini unakuwa hujiamini kwa mapenzi yako lakini? Ha? Hivi ukianza kuonyesha udhaifu hata kabla vita haijaanza, unategemea mimi nifanye nini? Au nipendi?
Hapana. Nakupenda sana Emi, na sitoruhusu mtu yoyote akuguse badala yangu. Nipo tayari kufa kwa ajili yako. Sipo tayari kulishuhudia penzi letu linatolewa sadaka ningali hai.
Hayo ndio maneno matamu nataka kusikia kutoka kwako tukiwa kwenye wakati mgumu kama huu. Na sio kuanza kukata tamaa.
Okay, sawa. Na huyo mwanaume anayetaka kukuoa anatoka wapi?
Nahisi anatoka hapa hapa kijijini kwa mujibu wa maneno ya baba.
Wewe unahisi atakuwa ni nani?
Siwezi kujua kwa sababu sijasikia tetesi ya mtu yote kama kuna mtu ambaye anahitaji kuoa hapa kijijini. Na chingine si hayo hatuhusu, tuangalie ya kwetu, vipi tunaweza kutimiza ndoto zetu.
Basi sawa, nimekuelewa. Nakupenda.
Asante. Acha mimi niwahi nyumbani.
Ndugu zanguni, mimi nimeita hapa, nahitaji nikabidhiwe pesa zangu. Wala sihitaji kitu kingine chochote kile. Na wala sihitaji ugomvi na nyinyi. Kwani mambo yangu tayari yameshaanza kukamilika. Nadhani itakuwa mnanielewa. Sihitaji ugomvi wa aina yoyote na mtu yoyote yule.
Labda nikuulize kitu kimoja. Kati yetu sisi tuloka hapa, ni nani ambaye umemkabidhi hizo pesa zako?
Sarungi, mimi siwezi kuongea na wewe kwa sababu wewe bado haujajielewa. Bi mkubwa, ba mdogo, nadhani nyinyi wawili mnajua pesa zangu wapi zilipo.
Kwa kutoa hofu tu. Hapa hakuna hata mtu mmoja atakupatia pesa wewe. Na hizo pesa unazozifikiria wewe hazijawekwa kwa sababu yako kaolee. Zimewekwa zitusomeshe pindi endapo tutakapokuwa kielimu. Sasa wewe kama unahitaji pesa za kuoa, nenda katafute za kwako, lakini sio hizi ambazo ameziacha marehemu baba yetu.
Hivi nyinyi wawili tuseme hichi ninachokiongea hamunisikii ama eti? Yaani mimi mnaniacha niendelee kuongea na huyu mpuzi, ananipigisha kelele tu.
Hata ukiona hivyo basi huna hata moja la maana uko umeliongea. Na kwa upumbavu huu sisi kupeleka usitute tena.
Bi mkubwa, kwa maana mimi ninachokiongea mimi ni upuuzi, si ndio?
Sasa cha maana kipi hapa ulichokiongea?
Kwa maana hiyo hakuna cha maana nilichokiongea mimi. Mimi nahitaji pesa zangu.
Wewe umempa nani hizo pesa? Mbona tupigia kelele tu hapa?
Sarungi, nimekuambia sihitaji kuongea na wewe. Na ukiendelea kuniletea ujinga ujinga wako nitakuja kukupasua sasa hivi.
Wewe jaribu uone. Wewe unafikiri mimi fala kama wewe?
Ah, bi mkubwa, ba mdogo, naomba muongee na mtoto wenu. Nitakuja kumfanyia kitu mbaya, alafu mwisho wa siku mzidi kuja kunichukia ndani ya hii familia.
Jamani, hebu nyamazeni, eh? Kila siku kelele zisizoisha. Na wewe ukome kututisha vikao visivyo na maana, havina vichwa wala miguu. Tumevichoka.
Mimi nataka nijue napata pesa zangu ama sipati.
Pesa gani hizo na wewe, eh? Hebu usinizonge akili yangu. Sina pesa ya kukupa, nishakwambia.
Bi mkubwa, mimi najua pesa kwamba unazo, lakini kama hutaki kunipatia kwa hiari, basi utanipa kwa lazima.
Una maana gani?
Yule asikushughulishe, sawa? Yeye kama kichaa, mimi mwenda lazima sasa. Tena basi wewe kungumaso kuja wewe. Njoo. Pumbavu mmoja wewe.
Shemeji yangu, hiyo ndo kazi yangu siku hizi hapa nyumbani.
Hayo ndo malezi. Mtoto ukimpenda sana, malezi yake ndo kama hayo. Sasa yaone sasa.
Mzee Haji, kiukweli kiupande wangu mambo yamezidi kuwa magumu. Familia yangu imenigomea kunipatia zile pesa na sijui hata nifanyeje.
Sasa sikiliza Haji. Unajua wale hawezi kupatia pesa kirahisi rahisi kama hivyo wewe unavyodhani.
Ndio.
Na hususan wao hawataki wewe kwamba uoe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hapa Itabidi wewe utafute njia mbadala ya kuweza kuzipata hizo pesa zako.
Njia gani hiyo? Kwani mimi niko tayari kufanya kitu chochote kile, ili mradi tu pesa zinitie katika mikono yangu.
Kweli?
Ndio.
Na unazijua hizo pesa wapi zipo?
Hapana, sijui wapi zilipo, lakini nina uhakika anazo mamangu mzazi.
Okay. Sasa kuna jambo wewe unataka ulifanye ili uweze kuzipata hizo pesa zako.
Njia gani hiyo ya kuifanya?
Tena leo hii,
Leo hii
ikiwezekana sasa hivi.
Sawa, mimi niko tayari kufanya hicho kitu. Nimekubaliana na mawazo yako. Basi naomba niachie, nipe dakika 3 tu, nitakuja kukuletea hizi pesa leo hii hii.
Fanya hivyo.
Sawa. Wewe bibi.
Vipi, mbona tunamshana hivyo baba? Utakuja kuniua bure. Utakuja kuniua bure na pressure.
Sikiliza. Sitaki longolongo nyingi. Nadhani huu ujio wangu tu nilojia hapa tayari umeshajua nimefuata nini.
Yaani wewe Mansuri, huu ugomvi mimi nawe kila siku utaisha lini?
Nisikilize. Nimekwambia sihitaji kelele nyingi. Ninachokihitaji mimi ni haki yangu tu basi. Ugomvi wetu hauwezi kumaliza kirahisi rahisi kama unavyofikiria wewe. Ili ugomvi huu umalize, basi nahitaji unipatie haki yangu.
Yaani mimi hizo lawama zako nishazichoka babangu. Nishazichoka. Baba. Yaani hapo ilopanga hilo.
Nisikilize. Unanipatia maana yangu unipatie.
Huko ulipofika sasa mbali sasa.
Nasema na wewe, unanipatia maana yangu unipatie. Naomba unipatie pesa zangu. Sawa.
Pesa.
Kama unataka tuendelee kufahamiana mimi na wewe, nipatie pesa zangu. Sitaki kuelewa kama wewe ni mamangu wala ni nani yangu.
Tambua kwamba ili ni panga basi. Kwanza manake.
Naomba nyanyuka tena.
Haya baba, nakupatia mimi. Nakupa.
Jikaze basi.
Nakupa sawa. Nishakwambia pesa sikupi. Hizo pesa hazihusiani na masuala ya kutaka kuoa. Katafute pesa zako sikupi.
Ah, unajifanya mjanja si ndio? Kama wewe umewahi kuingia mjini, sawa. Mimi naondoka.
Nenda mwana kwenda, sikupi shilingi.
Vipi?
Safi. Ule mzigo wetu tu.
Haya sasa, asante sana mwanangu kwa kazi nzuri uliyoifanya. Sasa hapa ndo umeniaminisha wazi kwamba wewe unaweza kukaa na binti yangu.
Sawa. Lakini kuna kitu nimeshindwa kukifanya mzee wangu.
Kitu gani?
Kumuua mama.
Kwa nini?
Unajua moyo wa huruma ulinitawala ndani ya nafsi yangu, na nafsi ikanisuta kuiteketeza roho ya mwenzangu.
Huoni kama umefanya kosa hapo?
Hapana, ningemuua ndo ningetengeneza kosa kubwa sana, kwa sababu Sarungi na ba mdogo wanajua ugomvi wetu jinsi tunavyohasimiana mimi na wao. Kwa maana hiyo hapo mimi sijafanya kosa la aina yoyote ile.
Lakini hapo huoni kama ushatengeneza vita vikubwa sana baina yetu sisi na familia yako?
Amna. Kwa vile pesa tumeshazipata, basi mimi naomba baki nazo. Mimi nakuomba nipe siku hizi mbili tu, hii kesi nitaizizima yote, nitakuwa na hadi yani hii kesi imekwisha. Sawa?
Sawa, mimi nimekuelewa mwanangu. Nimekuelewa. Wacha tufanye hivyo, sawa?
Basi sawa, mimi naomba tusikilize.
Sawa. Lakini hongera sana.
Asante.
Hongera.
Shemegi! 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 Mjumbe! Mjumbe!
Hai.
Mjumbe Masudi anataka kuniua. Na pesa zangu zote kazi.
Toka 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 toka, sitaki habari za Mansuri na Mansuri wenu huko, mtamalizana wenyewe na Mansuri.
Mjumbe, wewe zangu nyumbani mjumbe, wewe ndo mjumbe wetu.
Toka toka, sitaki kusikia habari za Mansuri. Hebu nitoke. Ala. Habari za Mansuri unaniletea mimi hapa. Wewe na Mansuri wenu mnajua wenyewe.
Wewe ulikumbuka mkabla mama nani?
Kwani vipi?
Alikumbuka mkabla mama nani? Mbona tabia za kishenzi wewe?
Nisikilize dogo. Zile pesa sasa baba yako peke yako, ushafahamu eh? Zile pesa na mimi pia zinanihusu. Kwani unataka nini?
Unafikiri mimi nakuogopa?
Nisikilize.
Wewe unataka nini?
Mwana hebu niachie.
Tulia, Sarungi, subiri basi.